Wakili. Aha.
Naona uko maeneo.
Bwana hapa.
Eh,
Naona majani yamejaa sana. Yaani majani yamejaa sana.
ndio ndio. Ah, hongera sana kwa kweli.
Hivi huku siwezi nikapata kijana yote wa kufyeka fyeka hapa?
Eh, vijana wapo, vijana wapo, vijana wapo, wapo kabisa.
Wapo eh? Basi utanisaidia hapa kunitafutia mmoja aje.
Eh,
Wewe si unaona mazingira?
ndio ndio. Unataka ufanye mambo nini hivi karibuni?
Kidogo angalau nimalizie malizie bwana.
Ah, kweli kweli, jambo jema sana, jambo jema.
Unaona hapo palipofikia hapo.
Vipi lakini mwanasheria?
Bwana safi bwana Nanga.
Eh,
Mambo ni naweza nikasema ni safi.
eh,
Mungu anasaidia, na kikubwa tukiwa kama binadamu tuzidi tu kumtegemea Mungu.
ndio. Mm,
Tuzidi kumtegemea Mungu kwa sababu kwenye maisha changamoto zipo.
ndio.
Changamoto zipo, inabidi tu tukabiliane nazo, especially sisi watoto wa kiume.
Eh, zipo zipo.
Inabidi tukabiliane nazo. Na hisi ndio umekuja kwa ajili ya ile jambo lako lile.
Eh, eh,
Sasa bwana Nanga naye hata kusema tutafute sehemu au uje ofisini, umenifuata hadi huku.
ndio. Ah, yani sio kusema labda sijatafuta, nimetafuta kwa sababu kuna muda nakupigia sana upokei, nikituma message sipati ujumbe zozote zile zinazorudi, nikaenda ofisini pale. Hapa unajua nimetokea nyumbani kwako.
Ah?
Wamesema site kule ambako hapa mimi najua si nishawahi kujaga hapa.
Oh, uliwahi kuja hapa?
Mwanzo mwanzo tulikujaga hapa wakati unakuja kuniniwa hapa kunionyesha kiwanja chako nikakutafutia mimi mafundi.
Ah, da, sorry, nilishasahau ndugu yangu.
Eh, muda mrefu na mambo ni mengi. Sasa kwa hiyo ile kesi sasa ile mwanasheria inaendaje ile kesi? Maana naona kama imechachamaa sana.
Ile tunapambana.
Eh,
Ile tunapambana.
mm,
Ndio maana nikasema changamoto zipo kwenye maisha, na sisi watoto wa kiume.
mm,
Mtoto wa kiume amezaliwa kupambana. Sawa bwana, kupambania changamoto zake anazisolve vipi.
mm.
Kwa hiyo ile kesi na nachoshukuru Mungu, ujue napambana sana kwa sababu wewe ni
Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa kushinda hii kesi.
uhakika.
Eh.
Uhakika unaweza ukawepo, japokuwa upande wa pili nao wanatoa sana hela.
Mm.
Wanatoa sana hela, yani watu fulani hivi mkono wao sio mfupi. Hiyo unanielewa vizuri. Wanatoa sana hela, ila tunapambana.
Ah, kwa hiyo tunapambana.
Tunapambana ili mambo yaweze kukaa sawa.
Ah. Yaani mimi ninachotaka tufanikiwe. Sijui unanielewa kwa sababu yani swala la jela lisiwepo. Yani swala la jela lisiwepo. Tuhakikishe tu hii kesi inaisha, mambo mengine yaendelee.
Okay. Ili kuisha inaweza ikaisha.
Eh,
Inaweza ikaisha. Ila wale wana watu. Wale wana watu. Na ukiangalia nipo mimi na wewe kwenye hii kesi. Ila kwa wao wana watu. Umenielewa vizuri? Ila sisi tunapambana. Kikubwa maombi. Sisi tunapambana na kupambania sana ndugu yangu.
ndio.
Ila upande wa pili bwana ni wana watu, afu mkono wao sio mfupi. Wanatoa sana hela.
Kwa hapo kuna uwezekano labda wa kwenda jela labda.
Uwezo wa kwenda jela inategemea, ila mimi naona bora uende Ukonga. Bora Ukonga kama mambo kwa sababu kuna mawili inaweza au ila kama mambo yatakuwa hivi bora Ukonga. Bora Ukonga kuliko kule wapi Segerea kule wapi kule. Kidogo kuna kuwaga na mambo mengi. Kwa bora mtu uende Ukonga, na ukiangalia Ukonga ipo karibu. Sawa bwana, ndugu, jamaa, marafiki wanakuwa ni watu ambao wa karibu kufika sehemu husika.
Da.
Ila tunapambana. Tunapambana, tunapambana. Na hizi story sijui za kusema sijui Manyampala sijui wanafanyaje wanafanyaje wanafanyaje, ndugu yangu, zile habari ni zipo tu. Ujue vijana wengi wanakuaga na kivumishi. Umenielewa vizuri? Wanapofanya kitu lazima waongezee chumvi. Kusudi kufanyaje? Kujiletea ule umwamba, ununda, wenyewe wanaita namba. Kwa unaweza ukakuta mtu katoka ile sehemu ili kurudi huku lazima aongeze story kutoka na watu wazidi kumuogopa, ila kule watu wanaishi kawaida sana.
Da.
Wanaishi kawaida mno. Kwa hiyo sio jambo la kuhofia, sio jambo la kuogopa. Muhimu tunapambana. Na ikiwa kama mtoto wa kiume, muhimu kuface changamoto. Kwa hiyo tunapambana bado na hii kesi.
Ila wenzetu ndo wana watu.
Wenzetu wana watu. Wenzetu wana watu mno. Na mimi sidhani kama kuna jambo la kuogopesha sana. Hakuna. Hakuna, kwa sababu vile ni vitu ni vya kawaida tu. Vitu vya kawaida tu.
Lakini rufaa iko wazi.
Hiyo kuna uwezekano. Kuna uwezekano tukakata rufaa. Kuna uwezekano. Kuna uwezekano. Ndio maana nikasema muhimu dua. Muhimu dua kwa sababu huwezi jua. Muhimu dua. Japokuwa wale wameshikilia kila kona, wameshikilia huku, wameshikilia huku, wameshikilia huku. Yaani kwamba wao wamejigana na ni watu wanaonekana wenye msimamo.
Bwana nimekuelewa mwanasheria. Nimekuelewa kweli. Hapa natakiwa tuombe Mungu, dua tuzidishe ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Kabisa kabisa.
Nashukuru sana. Sasa hapo cha msingi hapo, ile hela si haina siku tatu.
Kabisa ndugu yangu. Ela.
Mimi simekupa milioni 3 juzi.
Sisi kwa ajili ya kupambania hilo jambo.
Wewe ile irudishe.
Kwamba
Irudishe milioni 3. Alafu mimi nitaangalia. Wewe umesema rufaa ipo.
kuna uwezekano tukapata rufaa.
Basi. Achana nayo, achana nayo. Hata isipowezekana sinaweza nikaenda jela na wewe umesuggest niende Ukonga. Segerea kule jao.
Yaani nimesema kama mambo yatakuwa
Sasa tusisubirie mpaka mambo yawe mengi yavurugike, sio yafanyaje, tufanye mambo yamevurugika. Hapa tufanye mambo yamevurugika. Mimi nigee milioni 3. Tufanye mambo yashavurugika.
hasa
Nigee hiyo milioni 3 tufanye mambo yashavurugika. Mimi naenda jela, naenda kukutana na Manyampala. Wale si wanatumia hela. Ina maana mimi sasa situmii hela. Si ndio maana yake? Wewe mimi nakutumia shilingi ngapi? Wewe kuna hela yoyote ambayo unasema kabisa weka kiasi fulani, mimi nishie kupinga?
hapana.
Mara mwisho si umeniambia nikutumie milioni 3? Si nimeingiza kwenye akaunti yako milioni 3 na wewe mwenyewe ndio umesema umeiona. Sasa shida nini tena? Hiyo tunapambana staki.
Tunapambana ndo maana.
Vitu vya sheria useme tunapambana vipi wakati sheria inaongea? Wewe sasa, wewe uliosoma sheria, wewe ndio mwanasheria, wewe ndio unajua hela nini, kesi inaendelea, kesi inaisha, msimamo wa kesi unavyouona wewe ndio unajua kwamba tunafikia wapi, tunaelekea wapi. Wewe unaniambia mambo yakiwa hivi, mara mambo yakiwa hivi, mimi nakuelewa nini bwana? Wewe unaongea kama mtu wa kutabiri tabiri hapa.
Sasa umesikia bwana Nanga?
Hapa zungumza kesi inavyoenda. Wewe ndio mwanasheria, wewe ndio umesomea sheria, wewe unajua sheria.
Kabisa.
Wewe unaongeaje vitu kama mganga wa kienyeji, eti mambo yakiwa hivi, sijui mambo yakiwa hivi. Mimi nigee hiyo hela bwana, tusije tukasumbuana bwana. Nigee hiyo hela bwana.
Sikia bwana Nanga.
Wewe sina cha kusikia bwana, mimi nigee hiyo hela.
Wewe unaonekana umekata tamaa, afu haitaki kuwa hivyo.
Babu, mimi kwani jela unaenda yeye naenda mimi?
Ndio maana semaje?
Jela unaenda yeye naenda mimi.
Unaenda wewe.
Na si ndio maana umeniambia bora niende Ukonga kwa sababu ni sehemu ya karibu, ndugu jamaa na marafiki kuja kuniona. Nigie kwanza mimi hiyo hela yangu.
Sasa wewe umekata tamaa mapema, yaani inabidi tupambane mpaka mwisho, mpaka tusikie nyundo pa.
Jela sinaenda mimi. Sio tu nisikie mimi. Sio tu nini bwana?
Tunakuwepo wote.
Hakuna cha kuwepo wote. Wewe toka niwe na wewe bwana, tumefanya kitu gani cha maana hapa? Wewe unakaa tu kazi ya kuzurura zurura tu, kazi unaongea ujinga tu hapa. Mimi nakaa na kusikiliza na kufuatilia.
Yaani mpaka nyundo ndo tunajua hatima ni nini.
Staki. Staki.
Nigee hela yangu. Sitaki kabisa mambo ya kibwegebwege mimi. Mimi nigee hela yangu niendelee na vitu vingine. Sio tukakorofishana bure hapa.
Kwa mimi niache kuli
Nigee hela yangu tuendelee na vitu vingine. Sitaki tufikie oya mimi ujue ni kesi yako ndo nitakuja kuibeba ujue. Mimi ndo nitakuja kuibeba kweli kesi yako. Yaani sasa hivi mimi ndo napewa kweli kesi ya mauaji.
kesi yangu.
Yaani sasa hivi ndo napewa kweli. Na mimi nakubali mwenyewe kwamba ndio nimekubali kweli nimeua kwa mikono yangu. Nigee milioni 3 yangu bwana.
Wewe ile si umesema umesingiziwa au umefanyaje?
Mimi sitaki. Nasemaje? Chipu ndo na uwasiliazi ujue. Hii ndo na uwasiliazi. Usiniletee mambo ya ajabu ajabu bwana wewe.
Sio hivyo Nanga, Nanga usiwe hivyo.
Mimi ndo nishakuwa hivyo kwa sababu wewe huna msaada. Wewe ungekuwa na msaada tungesimama vizuri, yani tungekuwa tunaongea kitu kimoja. Yaani unaweka wingi, lakini wingi fulani ambao mimi naenda kwenye matatizo. Wewe kuniambia mimi rufaa ipo.
Si tunapambana.
Mimi napambania rufaa. Mimi napambania rufaa.
Sisi wote tunapambana.
Sio wote. Ndio mimi nimekuuliza, mimi mpaka nimekutafuta wewe, tungekuwa tunapambana si tungefanya swala bure bwana wewe. Mimi nakupa hela afu unaniambia tunapambana, tunapambana. Wewe ndio unatakiwa upambanie. Sio tuna nini?
Mimi napambana.
Unapambana nini wewe?
Mimi.
Unachopambana? Haya, swala la wale wanatoa hela, mimi natoa nini? Mimi natoa makaratasi. Alafu unaongea kabisa mtu unajenga rafiki yangu jengo kubwa alafu unakuja unanisumbua sumbua mimi. Mimi nikienda jela unafikiri inakuwaje? Acha mambo ya kibwege bwana. Hela yangu mimi naipataje?
Sasa ndugu yangu, mimi naona hili jambo umenishtukiza.
Mimi sina undugu na wewe. Sio na kushtukiza, mimi ni hela yangu. Nielekeze maelekezo mazuri, hela yangu naipataje? Wewe unajua itakukosti. Mimi nione hivi hivi. Mimi mafia. Mimi mafia.
Kuua kesi kubwa.
Mimi mafia. Oho, wewe nichukulie poa, nichukulie poa tu.
Kuua kesi kubwa Nanga. Kuua kesi kubwa sana.
Hela yangu mimi naipataje?
Sasa ile nilikuwa nimeshawekeza hapa kwenye vifaa na nini na nini.
Kwa mimi natoa matofali hapa. Mimi natoa matofali hapa.
Haitaki kufanya. Hapo utakuwa kama unaiba, hiyo kesi ya kuiba.
Ndio maana nakwambiaje, mimi natoa matofali hapa.
Huo unyang'anyi.
Wewe utakuja kukuta kiwanja tu hapa madogo anacheza mpira, nakwambia ukweli. Mimi shughuli siku moja tunakwambia. Siku moja natindua matofali yote haya.
Fanya mimi nivumilie. Nivumilie niendelee kuhangaikia hili swala lako.
Staki. Swala hili staki, staki. Wewe umesema tumwachie Mungu. Ah, dua hizo mimi naomba mimi. Mimi ni hela yangu. Yaani tumwachie. Yaani swala tumwachie Mungu na bado hela nikuachie wewe si vipi? Sasa si hela bora nitoe sadaka tunijue kabisa nimempa Mungu sadaka kwa sababu ya kesi yangu. Wewe unaenda kuchukua hela zote za kazi gani hapa?
Kwa hautaki.
Na hiyo nimeitaka kwa sababu najua juzi mpaka leo uwezo ukaoniambia hela umeitumia yote, hata kama kuonga uwezo ukaonga yote. Mimi nataka hela yangu.
Si ndo maana najenga.
Wewe vipi wewe? Alafu mimi nikiwa naongea ujue mimi sipendi, usiniletee mambo yako ya kisomisomi ujue.
Maana
Usiniletee mambo yako ya kisomisomi ujue. Oya mimi hela napitia wakati mgumu kweli mpaka naipata hiyo hela.
basi.
Usinichukulie poa ujue.
Sawa nime.
Hela yangu mimi naipata lini? Mimi nipe maelekezo hela yangu naipata lini nije kuchukua hela yangu. Siji tena kuchukua maelezo yoyote wala kesi yoyote na siendi mahakamani.
Sikia.
Hela yangu.
Tukishatoka mahakamani
Nige oya, stori za mahakamani sitaki. Nielekeze hela yangu nafuata nini? Na sitaki ifike Jumatatu.
takifike Jumatatu.
Yaani hapo una leo na kesho, niambie muda wa kuja kuchukua hela yangu.
Basi tufanye hata kesho kutwa.
Sitaki ifike Jumatatu.
Si Jumapili jioni au asubuhi, Jumatatu asubuhi.
Sitaki ifike Jumatatu. Jumatatu siku ya mahakamani, wewe vipi bwana?
Ndio maana nikasema tukitoka mahakamani.
Sitaki. Unasema mahakamani vipi? Mimi nikizuiliwa mahakamani ni stoki. Oya sikiliza. Mimi Jumamosi mchana unanikuta mtaani kwako. Jumamosi mchana unanikuta mtaani kwako. Mapema tu mchana unanikuta mtaani kwako. Nachotaka hela yangu. Utakuja kuona na wabaya.
Kuwa mvumilivu Nanga. Hii kesi inasovika. Nanga. Amenitisha, yani anataka niue mimi ndo aende jela. Tampata advance. Maana atoboi kesi yenyewe.